Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, kumekucha, kumekucha salama kabisa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Siku njema hii hapa mpenzi mtazamaji, tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2020, mwezi mpya kabisa huu hapa mpenzi mtazamaji, karibu ni kusogezee magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama ada, mimi naanza kimichezo michezo hapa mpenzi mtazamaji, nianze na mwana spoti huyu, wanakuambia EPL inarudi mwanangu, corona ya mchukua mwanachama Simba, wanakuambia kurudi Yanga, Makambo afunguka, anakuambia awataja mashabiki, GSM Zahera aeleza ilivyo, anakuambia kikao cha wachezaji chaibua mzuka wa Simba. Ukurasa wa nyuma anakuambia Neymar yupo sokoni, mjue hivyo. Haya, katika gazeti la Mtanzania wanatuambia hoja ya mafuriko Rufiji yaibuka bungeni, taulo la Kobe Bryant la uzwa milioni 76. Wanakuambia adha ya corona, mgonjwa wa kwanza afariki dunia, amri ya daladala kutosimamisha abiria ya zua tafaruku. Halima Mdee Msigwa wataka kauli ya serikali kuhusu hali ya maambukizo, awaombe wabunge wote wapimwe. Anakwambia gari la serikali la shilingi milioni 180 lauzwa kwa shilingi milioni 4. Anakwambia JPM amlilia Khalifa Shante azikwa Dar es Salaam. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Rihanna ataka watoto wanne, Simba yapata pigo. Ni baada aliyewahi kuwa mjumbe kamati ya uchaguzi afariki kwa corona. Kaseja ndiku mana washusha pumzi KMC. Wanakuambia Alliance yafafanua kumfuta kazi Minziro. Gazeti la Nipashe wanakuambia neki yaanika kasoro maboresho daftari la kudumu la wapiga kura, taharuki ya tanda, Mtanzania wa kwanza afa kwa corona. Wanakuambia upinzani waibana serikali, spika ataka umoja kuikabili, Nabii atangaza kuivaa gunia siku 40 kuombea kuvaa gunia siku 40 kuombea itoweke. Haya, anakwambia hapa TMA yaonya mvua kubwa kuleta maafa mikoa 15. I say mvua bado zinaendelea. Level City yazua kizaazaa usafiri Dar es Salaam. Ukurasa wa nyuma anakwambia Yanga Makambo lazima kieleweke. Kagere Kahata waitesa Simba wahofia mabao kupungua kikosini baada ya nyota hao kuwekewa ngumu kurejea sasa. Gazeti la Majira wanatuambia hapa wapiga debe waonya machungu ya corona. Meya Chadema aliyeng'olewa Iringa akabidhi ofisi. Waziri Mpina asimamisha malipo ya mkandarasi Dar es Salaam. Mtanzania mgonjwa wa corona fariki Dar es Salaam, alilazwa Mloganzila, aliwahi kuwa mjumbe kamati ya uchaguzi Simba. Waziri Ummy, Rais TFF, uongozi Simba wamlilia daladala Dar es Salaam zaanza kubeba Level City. Mdee ashauri wabunge wote wapimwe corona. Katika ukurasa nyuma gazeti la Majira nakwambia wadau wa michezo wamlilia Mbita, kifo chake chazua hofu kumalizika kwa ligi. Hapo nakwambia hapa mashabiki Yanga wataka kuelezwa ukweli. Gazeti la Habari Leo wanakwambia aliyepotezana na wazazi ajali ya MV Bukoba wakutanishwa na familia. Majaliwa leo kuanika mipango ya serikali. Aliyefariki kwa corona alikuwa na magonjwa mengine, huyo ni Ummy Mwalimu. Pia nakwambia bunge la enda kisayansi hadhari ya corona. Katika ukurasa wa nyuma pia wanakuambia Harmonize akili bedroom kutikisa ndoa yake. GSM kumleta Makambo Yanga. Simba TFF wamlilia Idi Mbita, anakwambia Manula atamani kombe la dunia. Katika gazeti la Mwananchi ili hapo anatuambia aliyefariki na corona alivyopigania maisha. Pia anakuambia Shante aacha pigo la tatu kwa sekta binafsi. Wanakuambia afya corona mkao mpya. Mjadala mkali huko bungeni. Ukurasa wa nyuma anakuambia Zahera GSM wafunguka kurejea Makambo Yanga. Ligi kuu England kurejea mapema mwezi ujao. Mayanja ageuziwa kibao KMC, alipanga kuiburuza FIFA. Gazeti la Uhuru ili hapo nakwambia balaa la corona, Ili hapo balaa kubwa kabisa mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hivyo. Katika gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma wanakwambia wachezaji Simba wawekwa kitimoto, Makambo kurejea Jangwani, Simba TFF zamlilia Mbita. Gazeti la Jiji wanakwambia Halima Mdee wabunge tupimwe corona, Mtanzania wa kwanza afariki kwa corona Dar es Salaam, ni kati ya wagonjwa 19 walioripotiwa nchini, alilazwa hospitali ya Mloganzila. Tahadhari yasisitizwa, mmoja apona kabisa, ufuatiliaji unaendelea. Katibu mkuu Kafu afariki dunia kuzikwa. Level City ya watesa abiria Dar es Salaam. Ukurasa wa nyuma anakuambia ni Niyonzima ateswa mapokezi Yanga. Pia anakuambia Manula ampa tano Morrison, Juventus kumpiga bei Ronaldo. Mpenzi mtazamaji, haya hapo magazeti niko nimekuandalia siku hii, siku njema kabisa ya tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2020. Karibu sana kama leo ndo unaingia katika channel hii, neno zuri hapa limeandikwa subscribe, kama kwa kulipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Libonyeze tu ile neno, unakuwa umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema. Tukutane kesho.